5,000, patia yeye, enda uchukue 5000. Ah. Kwa nini? Na niwaulize, anapewa 5,000 kwa nini? Ati amecheza? Hey, nyinyi hivi ndio Butula inakuanga kila siku? Ah, mimi nakuja kuishi huku. Ai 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 ai. Butula oye! Mnatukaribisha huku kwenu. Asante sana. Mimi bas amepewa. Aya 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 aya. Aende sasa polepole. Wewe sasa imetosha, enda sasa, tulia. Enda huku sasa polepole. Bas. Na hii vijana wako na vurugu ni ya nini hii? Wewe. Bas, tuendelee ama tusiendelee? Tuachane nao. Butula hoye! Butula hoye! Mumekaribisha wageni. Bas, hata mimi na furaha sana kufika hapa siku ya leo. Huyu mjumbe wenu amenikaribisha na akaniambia kuja tushikane na kina mama. Sasa iko mambo gani hapa? Bas, tuendelee, wanaume wanapimana. Si ndio? Si ugali imekuwa mingi? Wacha waendelee kupimana polepole. Mimi ningependa kuambia mjumbe wenu amenikaribisha, ameniambia kuja tufanye kazi ya kina mama pamoja. Tushikilie vijana. Tumefanya vizuri kuja. Mumetukaribisha hapa kwenu. Si tunatembea kwa timu moja, timu ya broad base, ile ODM original, ODM ya kina Otuoma, ODM ya kina Otuoma, ile ya Raila, si ndio? Wajana na ile ingine bandia ya mabroka akina Orengo na Sifuna na Osotsi, wale ni mfanyikazi ya Uhuru, wanachukua mshahara kwa Uhuru, wanataka kutawanisha chama ya baba. Baba mwenyewe alisimama na akasema tuko hapa ndani ya broad base, tumeshikana na hii timu ya UDA, tusonge mbele pamoja. Na sisi tunapenda kuwaambia pahali baba yetu alihakikisha timu yake, watu wake wa Busia wako ndani ya serikali, si hapo ndio mtabakia ama mtatoroka? Mtabakia hapo. Sababu unajua baba alijaribu mara mingi, wakati ameona hii kitu haikukuja kwake akasema siwezi wacha watu wangu wahangaike. Mara mingi sana Busia ilikuwa imewachwa nyuma. Busia ilikuwa inawachwa nyuma kwa maendeleo. Sehemu zingine barabara zinajengwa, sehemu zingine. Tuendelee tusiendelee? Tuachane nao, si ndio? Nasema sehemu zingine zinawachwa nyuma kwa maendeleo kama hii Busia. Lakini baba kwa umaarufu wake akasema mpaka niwache watu wangu wa Busia wakiwa ndani ya serikali. Ndio barabara pia ijengwe hapa Busia, ndio masoko ijengwe hapa Busia, ndio affordable housing ijengwe hapa Busia, ndio hospitali iweze kuimarishwa hapa Busia. Ni kweli si kweli? Na ndio maana mimi nawaambia wananchi wa Busia, ile timu ambayo itabadilisha hii Busia, ile timu yenye itajenga Busia mpaka ikae kama Kenya ingine, sio timu ingine, ni timu hii ya Broadbase ambayo inaleta pamoja chama cha ODM na chama cha UDA, si ndio hivyo? Na mimi nawaambia tuendelee kufanya kazi pamoja, msitishwe na fitina na kelele na maneno kidogo kidogo ile ambayo inasumbua sumbua watu. Mimi ningependa kuambia wananchi wa hapa Busia, Busia sisi hatutawaacha nyuma. Wakati maendeleo inapangwa tutakuwa pamoja na nyinyi. Hii miaka yote Busia imekuanga, lakini unaona Busia ilikuwa inawachwa nyuma, hakuna maendeleo ilikuwa inafanyika. Tuendelee polepole, wachana na hiyo watu tu, wachana na wao. Tuendelee tusiendelee? Butula mko sawa? Mkutano iko sawa si sawa? Bas, wacha maneno iendelee namna hiyo. Bas, lakini polisi wachana na mambo ya tear gas. Tuendelee bana, wacha mkutano iendelee vizuri, si ndio hiyo? Bas, sasa mimi nawaeleza hivi, hii Busia yetu maneno inapangwa vizuri vile inafaa. Ukizungumza na huyu gavana Otuoma, Anakuambia juu ya industrial park ambaye kwa miaka mingi ilikuwa inajengwa sehemu zingine peke yake, lakini tangu mfumo wa broad-based ukuje, hata Busia iko ndani ya hesabu pia. Tunatengeneza mpaka dry port hii Busia. Wale wengine wakati walikuwa uongozini, hakuna siku walikuwa wanakumbuka maneno ya Busia. Walikuwa wanaona ni kama Busia ni mahali tu ya kuchezea. Walikuwa wanaona ni kama sasa hii watu wanakuja kusumbua kina mama. Hapana, tulia tu. Haya, kina mama mtulie.